Huo unaanza na wataukamilisha kwa wakati.
Can help us to proceed with this project to have a good quality.
Mradi huo wa ujenzi wa bwawa la Eyasi ulipaswa kuanza mwaka 2023 na kukamilika mwezi Septemba 2025 na unatarajiwa kuongeza uzalishaji wa chakula kwa maelfu ya wananchi wa wilaya hiyo.
Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. John Jingu akizungumza katika kongamano la utekelezaji wa ajenda ya wanawake, amani na usalama, amesema kuna umuhimu mkubwa wa wanawake kuhusishwa katika masuala ya ulinzi wa amani kutokana na kuwa kundi ambalo linaathiriwa zaidi panapotokea uvunjifu wa amani. Juliet Robert anaripoti.
Ni katika kongamano linalohusisha maafisa na askari kutoka vyombo vya ulinzi na usalama na asasi za kiraia lenye dhamira ya kuendeleza wanawake, amani na usalama lililofanyika Chuo cha Ulinzi wa Amani Tanzania Kunduchi, Dar es Salaam.
Kunapokuwa na changamoto za kiusalama, waathirika wakubwa zaidi ni wanawake na wasichana, na kwamba kwenye migogoro hiyo wanawake na wasichana uzoefu wao, changamoto wanazozipata ni tofauti na wanaume, na kwamba wao wanaathirika zaidi.
Kwa upande wake, mkuu wa Chuo cha Ulinzi wa Amani Tanzania Brigedia Jenerali George Tang'are amesema ni heshima kubwa kwa Tanzania kufanya mjadala huo ambao ni nyenzo muhimu katika masuala ya ulinzi wa amani.
Swala la kuandaa mpango kazi huu ni kazi ambayo ilikuwa ni mtambuka, ilihusisha sekta zote, lakini vile vile ni process ambayo imechukua muda, sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu approach iliyokuwa wameichukua ni kwamba iwe very much inclusive, kila mtu aweze kutoa mawazo yake.
Kongamano hilo limeshirikisha wanawake kutoka vyombo vya ulinzi na usalama ikiwemo Jeshi la Uhamiaji, Polisi, Zimamoto na maafisa wakuu na askari kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania na asasi za kiraia, shughuli ambayo imehudhuriwa na wawakilishi kutoka ubalozi mbalimbali na baadhi ya taasisi za Umoja wa Mataifa.
UN Women is deeply proud to have walked this journey from the very beginning of the TNAP's development, working hand in hand with the government, civil society, and partners, with the generous support of development partners such as Ireland and others who are here with us today.
Nafurahi kuwa tuna hili jukwaa la kuongelea na kutafakari umuhimu wa TNAP kwa Tanzania na namna inavyotekeleza jukumu lake kama nchi la kuendeleza amani na usalama katika ukanda huu.
Mahakama Kuu Masijala ndogo ya Dar es Salaam imekataa kutengua amri ilizotoa dhidi ya bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ikiwemo bodi hiyo kutojihusisha na shughuli za kisiasa mpaka shauri la msingi litakapotolewa uamuzi. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Uamuzi huo umetolewa mahakamani hapo na Jaji Hamidu Mwanga katika maombi yaliyowasilishwa na bodi hiyo ikitaka mahakama itengue amri hizo ilizozitoa la mgogoro wa mali uliofunguliwa na wajumbe wa bodi ya wadhamini wa chama hicho kutoka Zanzibar. Akisoma uamuzi wake, jaji alitupilia mbali maombi ya Chadema akieleza hayana mashiko. Amesema katika maombi bodi ya wadhamini Chadema iliegemea hoja kwamba hakupewa nafasi ya kusikilizwa. Akielezea hoja, alisema tarehe za nyuma kabla ya Juni 2025 ilitolewa amri zinazolalamikia mawakili wa Chadema waliokuwepo mahakamani na walikubaliana kupanga tarehe hiyo ya usikilizwaji. Alisema ingawa mawakili wengine hawakutokea Juni 10, wakili Jebra Kambole alikuwepo na aliondoka mahakamani baada ya kiapo chao kinzani kuondolewa kwa kukosa sifa. Jaji amesema kuondoka kwake haikuwa sifa nzuri kama ofisa wa mahakama, na pia hakueleza mahakama siku hiyo wadaiwa kwa maana ya Mnyika na wenzake kwa nini hawakufika mahakamani. Azungumza hoja ya kwamba mali zilizozuiwa kutumika kutokuwa na msimamizi, jaji amesema amri aliyotoa ilihusu kuzuia mali za chama kutumika kwa shughuli za chama na si kwamba alizuia bodi ya wadhamini wa Chadema wasizitunze au kuziangalia. Amesema swala la udhibiti uangalizi wa mali za chama bado linaendelea kuwa la bodi hiyo. Kuhusu hoja ya mawakala kuzuiliwa, jaji amesema kwa mujibu wa sheria, bodi ya wadhamini inapozuiliwa inagusa hadi mawakala na watumishi. Kuhusu kiapo kinzani cha Chadema kutupwa, jaji amesema kiapo hicho kilijaa malalamiko na kile ambacho alipaswa jaji kufanya.
Hata hivyo, malalamiko hayo hayakuwa na ushahidi wa kutupwa, haikuwa na maana wapewe nafasi ya kurekebisha mapungufu yao. Jaji amesema mahakama haiwezi kutengua amri iliyotoa kwa sababu katika kesi ya msingi ikiziona na zina maana haiwezi kuzitoa tena. Kutokana na hali hiyo, mahakama inaona maombi hayo hayana msingi, hivyo yametupiliwa mbali. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Agosti 28 mwaka huu. Kesi hiyo inahusu mgogoro wa mali ilifunguliwa na wajumbe wa bodi ya wadhamini wa chama hicho kutoka Zanzibar dhidi ya bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na wenzake.
Rais William Ruto kwa mara nyingine akizungumza katika kikao cha pamoja cha wabunge wa UDA na ODM amezituhumu kamati za bunge nchini Kenya kwa kuwa mstari wa mbele kuomba rushwa kutoka kwa watu wanaofika mbele yake kuwajibishwa. Kutoka Nairobi nchini Kenya, Duncan Maiche anaripoti.
Huku tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini Kenya EACC ikisema kwamba Kenya hupoteza angalau asilimia 7.8 ya pato la jumla la kitaifa kupitia ufisadi, ikiwa ni shilingi bilioni 608 kwa mwaka, sawa na shilingi bilioni 2 za Kenya kila siku.
That a few members of your collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering.
Wanachama wachache wa kamati yenu walipokea shilingi milioni 10 ili kuipinga sheria ya kupambana na ukatishaji fedha. Kuna tatizo, ikiwa hatutalikomesha tatizo hili, tunaenda kuiharibu nchi yetu.
You get the money.
Katika eneo la Karen jijini Nairobi, Rais Ruto amelawama kwamba baadhi ya wabunge wanaoliharibia bunge sifa kwa kusingizia kukusanya fedha kwa niaba ya bunge la kitaifa, fedha ambazo huishia kuwanufaisha wao wenyewe.
Going forward, tunataka tukubaliane.
Ni viongozi wachache sana wanaoweza kusimama na kukuambia acheni ulafi unaoendelea bungeni.
We are one.
Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche wa ITV.
Shukrani Duncan kwa taarifa hiyo. Baadhi ya wananchi wametoa maoni yao wakijibu swali la kimajoto ambalo lilihoji wachimbaji wadogo wa madini 700 mkoani Geita kuanzisha kiwanda cha kuchakata dhahabu. Je, wachimbaji wengine wa madini hayo sehemu nyingine wafanye kama hivyo? Tutazame maoni katika mtandao wa WhatsApp.
Wengine viige mfumo huo kwa sababu kuanzisha kiwanda cha kuchakata dhahabu sehemu husika, hiyo kwanza inapunguza gharama zilizokuwa za lazima. Kwa kiwanda kianzisha kiwanda cha kuchakata dhahabu sehemu husika, basi inapunguza sana gharama zinginezo.
Kwa hiyo hii ni mfano wa kuigwa na wachimbaji wengine katika nchi yetu ya Tanzania. Ni jambo ambalo tunajivunia, ni jambo ambalo linaongeza thamani ya madini katika nchi yetu hii ya Tanzania.
Ili kuchangia swali la kimajoto kupitia WhatsApp unaweza kujirekodi halafu ukatuma picha na sauti ukitaja jina lako, mahali ulipo na kujibu swali moja kwa moja kwa kutumia nambari ya 0678959752 au kuchangia kwenye mitandao mingine ya X, Threads na Facebook, na maoni hayo yatarushwa ITV na YouTube. Na sasa tutazame maoni katika mitandao mingine ya kijamii kama Facebook na mtandao wa Threads. Na tukianza katika upande wa Facebook, anaitwa Jafet Maembe wa Ugala, Katavi, anasema ndiyo, ila serikali inatakiwa iwashike mkono, maana jambo hilo linahitaji pesa za kutosha. Hiyo ni katika Facebook, lakini katika Threads anaitwa David Chichenga, mwanaharakati mzalendo kutoka Wagumu Tunadumu Heza kule Tanga, anasema wachimbaji hao na wakawe mfano wa kuigwa kwa wachimbaji wengine wa madini ya dhahabu katika nchi hii kuliko kila siku wachimbaji hao kutegemea viwanda vya wawekezaji kuchakata dhahabu yao. Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa ni habari za uchumi na biashara. Tafadhali endelea kuwa nasi.
Vodacom, miaka 25 ya kuwaunganisha Watanzania. Tupo nawe tena na tena.
Ni ule wakati tuliosubiria, the new football season is here. Jino kwa jino ni buki na nyavu, mtanange wa watani, wiki hadi miezi.
Popote ulipo, kwa kila ligi, kwa kila shabiki, it's on ndani ya SuperSport. Kabumbu kama lote ndani ya DStv. Msimu mpya wa boli, ligi zote kali duniani tunatamba nazo. Kulipia piga nyota 150 nyota 53 alama ya reli.
If whiskey could talk, Johnnie Walker Black Label would sing. With notes that only come with 12 years in a barrel. Sweet, smooth toffee, rich fruit, and a touch of smoke. Tastes as good as it sounds.
Jamani, sikilizeni, Colgate ina mpango huu. Hili ni jambo kubwa.
Colgate Herbal inatumia majani asili ya tiba yakichanganywa na sayansi ya Colgate ili tuwe na fizi zenye afya na meno imara.
Sasa tunakuletea Colgate Herbal mpya yenye chumvi. Inaunganisha mitishamba ya asili na kiasi kidogo cha chumvi. Na sayansi ya Colgate ni mchanganyiko wa vitu asilia kwa meno imara na fizi zenye afya.
Hii siyo vodka ya kawaida. Ni nguvu ya ladha safi iliyojaa msisimko wa nanasi halisi. Hisi mwenye nguvu. Kila tone msisimko wa kitropic. Kuka Vodka Ananas. Onja ladha ya kipekee. Usiku mwema, asubuhi njema. Hairuhusiwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.
Ewe mteja wa Star Times, antena unakosaje ofa hii ya lipa tukuboost? Lipia nyota kwa shilingi 11,000 kwa mwezi na tukuboost kwenda mambo kwa shilingi 17,000 mwezi mzima bure. Ama lipia mambo kwa shilingi 17,000 kwa mwezi na tukuboost mpaka uhuru kwa shilingi 23,000 mwezi mzima bure. Huku wale watakaolipia uhuru kwa shilingi 23,000 kwa mwezi watabustiwa siku 5 zaidi bure. Mteja wa Dish lipia nyota kwa shilingi 11,500 kwa mwezi mzima na tukuboost kwenda smart kwa shilingi 23,000 mwezi mzima bure. Na ukilipia smart kwa shilingi 23,000 mwezi mzima tutakuboost kwenda super kwa shilingi 38,000 bure mwezi mzima, huku wale watakaolipia super kwa shilingi 38,000 kwa mwezi mzima watabustiwa siku 5 zaidi bure.
Zifanye nywele zako zijae kwa kutumia Mega Growth Leave-In Strengthener. Ina mchanganyiko wa mafuta ya kipekee na virutubishi vya protini. Hivyo, sahau kabisa nywele kukatika. Wow! Mega Growth Leave-In Strengthener.
Kiwashe, kiwashe, kiwashe kisimbuzi chako, kiwashe.
Oh yeah. Kilivyoisha bando kakiweka kando na kupita mambo. Kiwashe, tunakwambia kiwashe. Yeah. Ama kina changamoto kinahitaji maboresho. Azam TV tuko hapa, tukiwashe. Leo tukiwashe. Kiwashe.
Kiwashe kisimbuzi chako cha Azam TV sasa na uendelee kufurahia mambo kemkem kama vile habari, burudani, tamthilia, makala mbalimbali, michezo, ligi za ndani na nje, vipindi vya watoto, comedy, reality shows, sinema zetu na cartoons. Azam TV, kiwashe.
Azam TV, burudani kwa wote.
Huku tukijituma na kujitahidi kupata kipato na riziki, maumivu ya kichwa, mgongo na meno mara nyingi hutokea ghafla, lakini Diclopa ipo kwa ajili yako. Diclopa ni dawa ya tembe inayokuhakikishia suluhisho la haraka unapokumbana na changamoto hizi. Inaondoa vikwazo vya maumivu, ikikupa fursa na nguvu ya kufikia malengo yako.